Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationTV? Hatimaye kwenye best interview nipo na Pelva. Huyu hapa ni mojawapo ya wale makameramani ambao Follow Bugatti alisema kuwa ndo wanaosha video zake vizuri sana. Na huyu Pelva nikirudi nyuma alikuwa afanyi kazi na Follow sana. Lakini by the way alifanya ngoma na ngoma yao na akafanya na kina Sam TZ, wakaja kumuona Pelva kuwa ana kipaji kizuri. Nataka nipige naye story Mr. Thomas Diara, Mr. Kabrandi kado kwenye makamera sehemu nyingine. Say kama ni first time kuingia kwenye VibrationTV, subscribe, dondosha comment pale chini utakuwa umetisha zaidi. Mimi ni Thomas GR. Tuondoke duniani, chao. Inakuwaje kaka?
Safi.
Kama kawa.
Poa poa.
Kona bro.
Eh.
Umepoa.
Ah, nipo tu mzee.
Upo tu.
Eh.
Au sio? Umenipigia simu kaniambia kuwa kuna magonjwa ambayo yanakusibu. Kitu gani ambacho kinakusibu kwanza?
Ah, mwanangu nilipigwa sumu cha kwanza.
Yeah.
Nilipigwa sumu, sema Mungu anasaidia mpaka sasa hivi nishajisikia afadhali. Maana tumetumia dawa.
Tangu lini labda ulivyopigwa hiyo sumu?
Sasa hivi na wiki moja na nusu, zinaelekea wiki mbili ya.
Yeah. Alright. Mimi nikiangalia Pelva ni mtu ambaye anapigwa sumu sana. Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka upigwe masumu? Ila unayo sana ama kazi yako tu?
Ya, nachojua ni kazi, nachojua ni kazi maana si unajua watu wana hawatakiki mtu afanikiwe mtu mwingine ya.
Yeah.
Eh, ya.
Au sio? Unafikiri wapi kujikinga sasa kwenye mwili wako? Nini mambo ya nyuma, mambo ya bibi?
Waga mimi sio mtu wa hivyo.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye najitegemeaga Mungu sana, so waga sifanyi mambo ya hivyo.
Uoga ufanye mambo kama na.
No, no, no.
Lakini siku kikufa utamtegemea Mungu seti.
Siku nikifa si nimekufa tu, utamtegemeaje Mungu?
Yeah, ndio maana nilikwambia ungemtegemea kwanza bibi kwanza mababu pembeni.
Achana na maswala mwanangu, uliza tu maswala mengine.
Au sio? Yeah, mimi nikiangalia nikirudi nyuma Pelva alifanya kazi kwenye SP Clever Band, baada hapo akatoka kaacha na GM Nigga wanafanya peke yao. Na baada hapo Pelva alifanya kazi peke yake kwenye lebo yake. Lakini by the way nikaja kuangalia kuwa ya kwamba akapata bahati ya kufanya ngoma na Follow Bugatti. Unaona? Baada hapo akawa anafanya kazi nyingi sana na akina Banaponga Family. Vipi kwanza ushakuwa na mkataba nao ama vipi?
Yeah, mimi kwa sasa hivi nina mkataba na wakina Follow.
Yeah.
Eh.
Una mkataba nao? Wa miaka mingapi?
Yeah. Mkataba waga usio wa miaka, yani unaweza ka maelewano tu.
Maelewano tu.
Yeah.
Au sio? Huo mkataba ulianza kama tangu lini?
Sasa hivi nina miezi mingapi? Siwezi nikakumbuka ila tuna mkataba.
Una mkataba. Yeah. Ilikuwaje kwanza mpaka ukakubali kufanya mkataba na msanii na katweni cameraman wa director wote?
Mimi sio tena nimefanya mkataba nao ndio kumaanisha eti siwezi nikafanya kazi na wengine, hapana.
Yeah.
Yaani nafanya kazi, mtu mwingine akileta kazi nafanya tena.
Unafanya. Au sio?
Yeah.
Kwa mkataba wako hajaruhusu kukubana sana hivi style fulani.
Ah, hujaruhusu kunibana. Yaani nikikuwa na kazi nyingine naweza nikafanya. Nikipata kazi nyingine naweza nikafanya. Follow akimpigia simu nafanya kama hivyo.
Unafanya. Yeah. Lakini Banaponga wanakulipa kwa mwezi, kwa video ama vipi?
Banaponga wananipa kwa mwezi.
Kwa mwezi. Au sio kiasi kama kia laki ngapi ama milioni ngapi?
Mwanangu achana hizo issue. Wanaweza kaniua.
Wanaweza kukuua.
Wanatoa hela nzuri, wanatoa hela nzuri.
Yeah. Au sio? Vipi kwa sababu unajisikiaje kuwa na mkataba na Banaponga kwanza?
Kitu kizuri ni kitu ambacho nilikuwa tamani kwanza. Ni kitu ambacho nilikuwa tamani maana zamani tulikuwa naangalia angalia tu, muziki unatoka au unaona Banaponga.
Yeah.
Ah, ni kitu kizuri kunikubali na kunipa niwe nafanya nao kazi, ni kitu ambacho mimi mwenyewe napenda kabisa.
Yeah. Au sio? Unajua makameramani ni wengi sana na Follow ashawahi kufanya video na makameramani wengi sana, kuna Kassim Brandile, kuna Tolo Pro, kuna Spy Mkorofi. Vipi, ni mautundu gani ambao huwaga unamwekea sana kwenye nyimbo zake mpaka aje kusikia da jamaa anajua kabisa huyu?
Kitu cha kwanza mzee, msanii anatakiwa kwanza mlee, kumheshimia msanii.
Yeah.
Maana yeye anachotoa ni gharama yake. Amefanya kitu kwa nguvu zake zote, ameenda studio kule, amefanya kazi kabisa iende vizuri. Alafu anakuletea wewe kazi, unasikiliza tu kwa haraka haraka unafanya, no, sio vizuri. Yaani mimi nasikilizaga kazi, napatia budget nzuri, anatoa hela, tunafanya kazi, nikimfanyisha kazi anakuja anaangalia, mwanangu hapa no, hapa hapa no, no, kama hivyo. Kwa nafanya kitu ambacho yeye mwenyewe anataka.
Anataka.
Lazima anipende.
Yeah, lakini madirector wengine wanafanya vitu ambavyo yeye hataki.
Inawezekana maana mpaka aje kwangu sio kumaanisha ndo mimi nimefanya nini, nimefanya mambo ya hivi, no, hapana.
Yeah.
Yaani ni mwenyewe tu kunikubali yani.
Mwenyewe tu amekukubali. Unajua wengi tulikuwa tunajiuliza Tolo alifanya ngoma nyingi na madirector, unaona? Lakini by the way kuna interview ambayo tulifanya na Follow Bugatti akatuambia kwamba kuna video ambazo yani akimpaga Spy lazima aharibu na akimpaga Pelva lazima atengeneze poa. Kwanza hiyo kauli unaweza kuitenguaje kama Pelva? Maana nikiangalia Pelva ni mtu ambaye sio mzoefu sana, lakini Spy alitangulia, tunaelewa tena.
Ah, unajua kutangulia sio kujua ndio umejua sana, no, hapana. Unaweza ukatangulia mtu ambaye ametoka nyuma tu akakuzidi kila kitu. So Mimi siwezi nikasema eti wakina Spy akiwafanyia kazi wanaharibu ama vipi. Kwa mimi kiupande wangu naangaliaga nakuja nakuta tu labda kuna vitu vimepungua hapa, angefanya hivi angefanya hivi na kazi inaonekana ipo serious, labda ni kufuatana na msanii mwenyewe, lakini mimi kiupande wangu kabisa siwezi nikajua kama Spy ndo anamharibia ama vipi, lakini naonaga kwenye kazi zake kweli zinakuwa loko sana akifanya na kina Spy. Yeah.
Yeah. Kwa uloko gani labda uloko wa style gani, kala nini ama maandalizi ya shooting tu?
Yaani ukiangalia kazi ambayo imefanyika kwa serious, hata na wewe tu shabiki, ukiangalia tu kazi ambayo imefanyika kwa serious, lazima utaona hapa huyu mtu amefanya kwa serious hapo. Na hii kazi hapa amefanya kwa sababu ya hivyo. Yeah.
Kwa sababu nataka kumaanisha kwa kwamba wao uoga wafanye kazi na serious fulani hivi.
Yaani Follow akimpelekea Spy kazi mwanangu, uwaga haifanyi kwa serious, maana nikiangalia video ambazo anafanyaga kwa watu wengine, nikiangalia ambazo anafanya na Follow, na huwa zipo loko sana.
Yeah. Au sio? Kwa nini ulikuwa hujamshauri mpaka afikie kutoa kauli kama na hizo, ama ulikuwa hujawahi kumwambiaga ama unataka uonekane so snitch snitch?
Uwaga mimi maisha yangu so siwagi mnafiki mnafiki sana. Yaani mimi nakaaga tu mtu mwenyewe ajiamulie kwa vitu vyake. Wewe umeona amefanywa kazi mbaya, si mwenyewe sasa ukitaka kuendelea mimi nitakushauria nini?
Yeah.
Wewe mwenyewe unajiamulia kama.
Nyajamulia. Au sio? Vipi kwenye swala la ambalo Follow alisema kuwa mtu ambaye waga anatengeneza video zake nzuri ni Pelva. Vipi kwanza na kina ashawahi kufanya kazi na kina Tolo? Vipi kwanza unaweza ukatanguaje kauli kama na hiyo kwanza?
Kusema eti mimi namfanyia kazi nzuri kama nilivyotoa maelezo pale mbele. Nimesema uwaga namfanyaga kazi kwa yeye mwenyewe kutaka.
Kwa kutaka mwenyewe.
Hapo unakuta kuna teki ambayo anataka kuongeza, tuishamaliza kushoot. Tena anakuja tena tunashoot. Kuna teki na mimi nataka niongeze kushoot. Namuita anakuja tunashoot. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho yeye mwenyewe anaridhika na mimi naridhika. Kwa hiyo lazima kazi iwe kubwa.
Kazi iwe kubwa.
Yeah.
Au sio? Mimi nikiangalia Nyandoto kuna watu wengi sana, ama Spy Team ina watu wengi sana, na Pelva ni mtu ambaye anajimiliki mwenyewe. Vipi kwenye upande wa editing, Pelva kuna mtu ambaye huwaga anakaa nyuma yake ama vipi?
Hata Pelva na watu wengi sana.
Yeah.
Pelva na watu wengi, so mimi mwenyewe tu. Kama unavyonionaga naingia location uwaga nina watu.
Kuna watu.
Yeah, nikiingia kwenye kuedit nakuwa na watu zaidi ya watano. So mpaka nianze kuwataja fulani fulani. Bado kuna wengine siwezi nikawatambulisha, maana uwezo wangu wa kutengeneza brandi ikue kubwa bado.
Yeah.
Yaani kuna vitu natengeneza nikikamilisha ndo nitaanza tangaza watu sasa ambao wapo kwenye brand yangu.
Yeah. Oho. Right. Hapo tumekuelewa mpaka hapo. Vipi amesema kuwa kauli nyingine ambayo Follow alimalizia mwisho kuwa kwamba anataka amuinue Pelva. Baada ya hapo akimuinua Pelva anatafuta upcoming mwingine director anamuinua. Vipi Follow ana uwezo kukuinua ama vipi?
Follow ana uwezo sana wa kuninua.
Yeah.
Mpaka sasa hivi hajanipa kazi yoyote kubwa sana, lakini kwa sasa hivi watu washaanza niongelea tena. Follow ana uwezo wa kuninua sana tu.
Ana uwezo kukuinua sana.
Yeah.
Au sio? Vipi kwenye wasanii ambao ushafanya nao kazi sana, na msanii gani ambaye unaona kama anajitoa sana kwenye upande wa kifedha na ambaye yupo serious sana na kazi yake hivi?
Mwanangu kila msanii ajitoa kwa hela yake mwanangu.
Yeah.
Kusema eti msanii fulani ndio ajitoe, mwingine ajitoe, hapana, sio vizuri. Hizo ni siri za ofisini. Kwa hiyo siwezi nikatoa hii mwanangu huyu hapa na feli sana, huyu uwaga wanajituma wote pia.
Yeah. Unajituma wote. Au sio? Unaweza kuwashauri nini ndugu zako wana ndoto kwa kwamba wakiwa wanapewa kazi na Follow wao wanaitendea haki ama vipi?
Mimi siwezi nikashauria chochote, maana mtu akikuwa na bifu na mtu ya kisirisiri, nikisema eti nimshaurie itakuwa kama na sijui kukashifu, sijui nifanyeje. Kwa hiyo yeye mwenyewe atakavyoona tu nitaishi hivi, nitaishi hivi. Kwa hiyo ndo yeye, maana mimi sio baba yake, maana sio mama yake. Kwa hiyo siwezi nikashauri chochote hata kidogo ya.
Hata kidogo. Watu wakiishi na bifu inaweza kuwa kama ni hivyo. Akina nani ambao wanaishi na bifu hao?
Kwa wasanii au madirector.
Madirector, maana kuna kauli ambayo umesema hapo huwezi ukashauri chochote, maana watu wakiwa na bifu ndio hivyo tu. Akina nani hao?
Unajua mtu bwana kama hataki ushirikiano na wewe, jua huyu mtu kuna vitu ayana anakuhofia.
Yeah.
Anakuhofia. Kwa akikuona anaweka ukaribu na wewe, labda unaweza kumpita kwa vitu fulani.
Yeah.
Kwa anajikuta anajiweka ile kujibizibisi sana. So kuna siku nilikutana na blaza, yule kwanza ni blaza yangu binafsi kabisa kama mimi hapa. Yaani ni mtoto wa babangu mkubwa yeye huyo Spy.
Yeah.
Lakini kuna vitu ambavyo anafanyaga ambavyo mimi hata mimi vinakuwa vingi mzee.
Mzee, kama
Kuna wakati nilikuwa naingia Kariakoo pale.
Yeah.
Kwa ni majuzi juzi hapo kuna vitu nilikuwa natafuta vya location. Tukakutana sasa. Nilivyomuonaga nikasema ah, ndugu yangu, nikashuka kwenye boda ili nimsalimie. Jamaa alikuwa anaongea na simu. Alivyonionaga tu alifanyaga moja kitendo ambacho hakikuaga vizuri, yani kama kunikwepa. Ah, Mimi nikasema inaonekana hataki kuongea na mimi, nikachukua boda wangu nikasepa. Kama na hivyo. So unakuta kama mtu kama huyo, kama wewe tu na akili zako ambazo zinaeleweka tu. Si unaona kama mtu anakukimbia, kwa hautaki kuweka naye mazoea. Kwa hata niseme eti nimshaurie na wakati anakutaniwa hana ndoto na mimi yoyote, yani ananikwepa kwepa no, siwezi nikamshauria chochote.
Yeah, kwa sababu inaonyesha kuwa kama Spy waga anataka kuforce beef na Pelva, maana Pelva ni mtu ambaye anajishusha kwake, lakini Spy hataki kukaa karibu naye sana.
So kama nataka kujishusha kwake, yule kwanza ni kama ndugu yangu, yani tuseme ndugu yangu. Sasa ndugu yangu mimi siwezi nikajishusha kwake, kwa tunaishi kiundugu. Mimi siwezi nikajishusha kwa mtu ambaye anilisha anivisha. Kwa naishi naye tu yani.
Lakini kuna tabia ambazo anazifanyaga uzitakaji kabisa.
Yani mpaka pale yani hadi namba nilikuja nikafuta kama hivyo. Kaisha.
Kaisha. Au sio? Kuna kauli nyingine ambayo alisemaga kuwa Spy anaishi kichawa. Yaani ngoma za kina Nyago anazifanya vizuri sana na ngoma zake yeye Banaponga Family waga hazifanyi vizuri. Vipi na wewe unaona kama anaishi kichawa kwenye upande wa Nyago man ama vipi?
Kuishi kichawa inategemeana. Maana mtu ukiangalia director huwaga anafanyaga kazi kwa kila msanii. Kama yeye vile ni director ambaye amekutaniwa sana, yani amenizidi miaka mingi kwenye kazi ya muziki. Yeah. Sasa ukiwa unafanya kazi kwa mtu fulani inakuwa kazi kubwa, kwa mtu mwingine inakuwa kazi kama ipo sawa na wakati ametoa hela yake. Huwa sio kitu kizuri. Ukiangalia kazi za kina Nyago wale huwaga hazigaramiki sana. Yaani ukiangalia tu zinakuwa zipo down, yani hazina budget kubwa. Lakini kuna watu wanatoa budget kubwa lakini kazi zao zinakuwa ndogo sana. Kwa ukiangalia tu vile kwa haraka haraka utasema hawa hapa, yani hapa inaonekana jamaa anafanya kazi kama alivyosema Follow. Anafanya kichawa yeye.
Oho. Oh, tumepata majibu mpaka time hapa kuwa Spy anaishi kichawa kweli. Vipi, una malengo gani labda kuna Banaponga Family nini kuwafikisha level gani ambao labda wao wanaitaka?
Banaponga mimi na level, yani tuseme si unajua kazi ukiwa unaifanya mwanangu ndo kazi inavyoonekanaga. So kuna vitu tunaandaa vingi, kuna vitu tunaandaa vingi, ni kazi nyingi zipo. Tukianza fanya watu watajua tu na wataelewa maana yeah. Maana kinachotuma kazi ionekane ni kubwa au ndogo ni vile ambavyo inavyotoka. Ikitoka ninaweza kusema hapa hii kazi tusubiri tu kitu ambacho kitatokea ndio hicho hicho.
Majibu kwa watu. Au sio? Vipi kwenye masuala ya kazi ya Pelva sasa hivi yanaendeleaje nini?
Kwa sasa hivi Pelva ipo vizuri, Pelva ipo vizuri. Alivyoshikana Banaponga tu mambo yamekuwa vizuri, yamenyooka ya.
Yamenyooka. Au sio? Kauli moja kwa watu tunakutazama na mafahamu sio wa Pelva kama Pelva.
Watu wangu tu wazidi kunikubali maana nilikuwa down sana toka nilivyoanzaga mpaka sasa hivi. Mungu amesaidia, nimekuwa na kamjengo, na mke na watoto, so mambo yamekuwa vizuri. Ila wazidi kunisupport tu maana ile kunipanipa kazi ndio inatuma mimi napata vitu vikubwa na kufanya kazi kwa watu wote. Waga mimi sinaga eti niseme eti napendelea huyu napendelea huyu. Japokuwa hata nina Banaponga kwenye mkataba. Hata nao ukija tu nataka mkataba na Pelva naandika. Nitaweka. Wewe mwingine ukija nataka kazi yangu ya single, yani kama unakuja na kazi yako moja tu. Safi, haina shida, nafanya kama hivyo ya.
Au sio? Asante sana.
Asante pia.
Bana, ulikuwa nami Thomas Jara, Mr. Kabrandi kadogo nyuma kamera, simu kine sasa kama ni first time kuingia kwenye VibrationTV, subscribe. Tutasha comment pale chini tutakuwa zaidi. Nilikuwa na Pelva, nilikuwa piga naye story. Moja wapo ya maswali ambayo watu tulikuwa tunajiuliza, lakini by the way tumepata majibu yake. Naitwa Thomas GR, tuondoke duniani, chao.